Yanga ni timu bora, kwa hiyo inapopoteza lazima mtu aumie. Huwezi kufurahi. Nimeumia kwa sababu timu kubwa na timu bora imepoteza. Kwa hiyo hivyo.
Kwa upande wako una furaha kiasi gani kuona mtani wako wa jadi ametoka kwenye mashindano yao Mchome?
Mimi kiukweli mwandishi, leo imeniuma. Siwezi kusema uongo, leo imeniuma.
Wewe shabiki wa Simba wa Yanga?
Yaani mimi shabiki wa Simba, lakini sio kwamba mwenzako akipata matatizo ushangilie. Sijapenda, nimeumia sana.
Hujapenda?
Nimeumia kwa sababu Yanga kama leo angefuzu, kuna timu nyuma yake, tungepeleka timu nne robo ndani ya msimu ujao. Lakini sasa hivi tushapoteza alama hizo. Kwa hiyo sijapenda, matokeo mabaya, wengi wameumia, mimi nani nifurahi?
Ambaye ametoka katika dimba la Mkapa sasa hivi, lakini napata nafasi ya kuweza kuzungumza naye hata kwa uchache tu kidogo, kutokana na jinsi ambavyo Mchome mara nyingi amekuwa akichambua, akitoa maoni yake, na bado ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanaaminika sana kutokana na maoni yao, huwa anazungumza ukweli. Sasa leo atuambie kuhusiana na ukweli ambao ameuona katika mchezo ambao Yanga leo wametolewa katika hatua robo finali, na huu ni shabiki wa Simba Mchome Mapovu. Leo tupo hapa tuzungumze, Watanzania wanakutazama, wanataka kuuona ukweli wako katika mchezo wa leo. Nini ambacho kimewakwamisha Yanga kwenda hatua ya robo finali, Mchome?
Mwanangu, tuseme tu jasiri kaumaliza mwendo. Ni mbinu ya Waarabu imefanya kazi, basi wamekuja na mbinu ya kujiangusha, dakika zote wanajiangusha, na refa alikuwa mkarimu, basi imeisha hivyo. Yeah, hamna kingine.
Mchome, hatuja kuzoea hivyo. Mara nyingi wewe ni shabiki wa Simba, lakini huwa unaisifia sana Yanga. Leo nafikiri Yanga alikuwa na ubora katika mchezo huu.
Walikuwa na ubora, sema Mwarabu mbinu zake zimefanya kazi. Unaona Mwarabu dakika ya kwanza hadi ya mwisho anaanguka, analala, anaanguka, anainuka, anaanguka, anainuka. Na refa mwenyewe alishindwa kuwa mkali, basi imeisha hivyo.
Sienjoy mpira, mpira gani sasa huu?
Kwa ujumla sasa, wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kwenye hatua ya robo fainali, Yanga wakitoka katika mashindano makubwa. Kwa upande wako una furaha kiasi gani kuona mtani wako wa jadi ametoka kwenye mashindano yao Mchome?
Mimi kiukweli mwandishi, leo imeniuma. Siwezi kusema uongo, leo imeniuma.
Wewe shabiki wa Simba wa Yanga?
Yaani mimi shabiki wa Simba, lakini sio kwamba mwenzako akipata matatizo ushangilie. Sijapenda, nimeumia sana.
Hujapenda?
Nimeumia kwa sababu Yanga kama leo angefuzu, kuna timu nyuma yake, tungepeleka timu nne robo ndani ya msimu ujao. Lakini sasa hivi tushapoteza alama hizo. Kwa hiyo sijapenda, matokeo mabaya, wengi wameumia, mimi nani nifurahi? Kilio cha wengi, kwa hiyo fresh.
Lakini mbona Mchome Simba ikitokea Simba wao wakifungwa kama unafurahi, imekuwaje kwa Yanga?
Yanga ni timu bora, kwa hiyo inapopoteza lazima mtu aumie. Huwezi kufurahi. Nimeumia kwa sababu timu kubwa na timu bora imepoteza. Kwa hiyo hivyo.
Lakini ukizungumzia mfano tumeona jinsi ambavyo mabadiliko mwalimu alikuwa anafanya katika kipindi cha kwanza, akufanya mabadiliko mpaka kipindi cha pili. Uliridhishwa na kile kitu ambacho kocha Ramovic aliweza kukifanya?
Ramovic katimiza majukumu yake, na kikubwa ni mipango tu waliokuja nayo Waarabu. Waarabu walikuja na mpango wa kujiangusha, sio kuzuia, kujiangusha. Unaona hata mwalimu alipojaribu kufanya sabu, mpira ulikuwa uchezwi, muda wote wameanguka, akiokoa mpira mtu anaanguka, refa anasimamisha. Kwa hiyo yani sijaona burudani ya klabu bingwa, yani kama vile watu wako kwenye mazoezi tu leo. Hapakuwa na mpira wowote uliochezwa, muda wote watu wanaanguka. Sasa unafanya
Mazingira atakuwaje sasa Mchome mara baada sasa Yanga wanaondoa kwenye mashindano, burudani tutakuwa nakosa Tanzania sasa.
burudani tutaipata NBC, si bado yuko kwenye mashindano mengine. Yanga ni ile ile imepoteza huku, itahamishia nguvu zake klabu nani huku NBC. Kwa hiyo tutaendelea bado kuwaona NBC, tutaendelea kuwaona. Mimi sidhani kama kuna tatizo.
Kwa upande wa Simba nawaambiaje? Manake wao wameingia hatua robo finali.
Kwa kutokana na mashindano tunayoshiriki, mimi sifuatilia yale mashindano kwa kweli.
Mashindano ya Simba ufuatilii.
Yaani shirikisho hafuatilii.
Shirikisho mimi sifuatilii, kwa hiyo sina taarifa zote. Kwani imekuwaje?
Wewe si shabiki wa Simba na umevaa uzi wa Simba,
Sifuatilii sasa ile michuano. Sifuatilii ile michuano.
kwa hiyo hata wachezaji wa Simba huwafuatilii kabisa.
Na wachezaji nawafuatilia NBC naifuatilia, lakini shirikisho mimi sio shabiki wa kufuatilia mashindano madogo madogo kama
Ligi kuu Simba ndo anayeongoza mpaka dakika hii pale juu. Unaifuatilia hiyo?
hiyo. Naifuatilia.
Ubora wa Simba leo ukasemaje?
Ubaya uwela ndio maana Simba sasa hivi tunaweza tukashinda hata bila msaada wa marefa.
Ubaya ubwela.
Simba
Tunaweza tukashinda hata bila msaada wa marefa. So
bwana
hata bila msaada wa marefa unashinda. Kwa hiyo
Simba ni bora sasa hivi.
Iko vizuri, sipo kwenye ligi inaongoza. Sasa utasema ni mbovu kivipi?
Na Simba wanaosema wanaitengeneza timu, lakini sasa hivi unaona Simba inafanya vizuri kwa upande wako, na fikiri Simba amefikia kilele cha kusema ni timu bora sasa hivi, wameimarika.
Bado.
Simba bado haijaimarika.
Bado.
Ni wakati gani ambao Mchome utafikia hatua utasema umefurahi sasa Simba iko sawa sawa na ukaisifia?
Yaani kipindi ambacho refa atachezesha kihaki, atachezesha kwa kuzingatia kanuni 17, timu ikipata matokeo mazuri itasema fresh imeimarika. Lakini bado kuna makando makando mengi.
Naam, ni Mchome Mapovu nilikuwa nazungumza naye huyu hapa, nimepiga naye story. Bwana, nikushukuru sana Mchome kwa kupiga nasi story. Bwana, pamoja.
Yale ambayo aliyaona na kumtoa Musonda na kumuingiza mwingine. Issue sio kwamba Musonda kikosi cha kwanza kilikosea. Issue inakuja wale walioingia kwenye sabu walitoka na maelekezo gani kwa mwalimu kwa ajili ya kuja kufanya yale makosa ambayo yalifanywa na Musonda na kusababisha Yanga wapate ushindi. Kwa hiyo siku ya siku tulitegemea Musonda angefanya vizuri. Leo Musonda angefanya vizuri, hakuna shabiki yoyote angesema kwamba mwalimu alikosea kikosi. Ni kwa sababu tu Musonda alikosea, ndio siku zote mashabiki tulivyo, tunaangusha jumba bovu kwa mtu fulani. Lakini siku ya siku ni kwamba mwalimu alijua kikosi gani cha kwanza, na hata kikosi kinatoka kila mtu alifurahia. Alijua hiki kikosi ni kizuri, ni cha ushindi, kwa sababu nia na madhumuni tulikuwa kwa Yanga kushambulia ili wapate ushindi, lakini kama nilivyokuambia MC Alger alikuja kwa ajili ya kutafuta draw na hicho ndio kitu alichowin, lakini siku ya siku walishindwa kutumia zile chances zao Yanga Mayanga. Mwalimu alijaribu kufanya substitution, wameingia kipindi cha pili, lakini siku ya siku wameshindwa kupata. Kwa hiyo sio kikosi cha kwanza, hata cha pili kilichoingia, kwa nini walikosa kupata ushindi? Kwa hiyo hiki sio kikosi cha kwanza kilichoanza, hata cha pili kilichoingia, wakina Chama Pacome, nini walichokifanya kwa ajili ya kufanya kwamba waweze kupata ushindi na kusonga mbele.
Ukiangalia nyuso za wanayanga wengi wametoka kama hawana furaha, lakini kama vile wameridhika hivi. Yaani kuna vitu viwili naviona mimi kwa upande wangu. Wewe unawatazama vipi?
Okay, labda ni kwa sababu hawajafungwa. Unajua kuna ukitoa draw hujasonga mbele, inaweza kai kana kuumiza, lakini sio, unajua kuna kuumia kwa kufungwa. Kama uko uwanja nyumbani umefungwa na uwanja nyumbani umetoka draw, hamna aliyeshinda, lakini haujasonga mbele. Kwa hiyo unajua makosa kingine watu wanaangalia mechi hii, lakini mechi zilizopita ulifanya kitu gani? Na Yanga wangeshinda mechi zilizopita, leo hii wangekuja kutafuta draw au hata chochote kingetokea, lakini hata ungefungwa inawezekana ungesonga mbele. Lakini kwa hiyo makosa sio kwa mechi hii, makosa yalikuwa kwa mechi zilizopita. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ya kusababisha kwamba rekebishaji makosa ya awali ili kusudi tuweze kusonga mbele, lakini siku ya siku Waarabu nao wana timu, MC Alger nao wana mwalimu, alijua Yanga wanajulikana kimataifa na alijua mapungufu ya Yanga, madhaifu ya Yanga, uzuri wa Yanga. Siku kwa siku aliyatumia hayo, akaja hapa na siku kwa siku tumeona matokeo yalivyokuwa, yametoka draw. Asante sana.
Wakati unazungumza hayo kiongozi, tumeona kwa upande wa Yanga wenyewe walikuwa wamepata mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Uliridhika na mabadiliko ya wachezaji ambao walibadilishwa?
Kila mtu aliridhika. Unaridhika ni kwa sababu uliona makosa ambayo yalifanyika kipindi cha kwanza, ulitegemea wanaoingia ni classic world player kwamba watakuja kufanya mabadiliko. Pacome alikuja aje kufanya mabadiliko, Chama aje kufanya mabadiliko, lakini siku kwa siku lazima tuwatazame aje wenyewe wamekaa vipi kwa ajili ya kulinda ule ushindi wao. Je, wale wanaoingia wanakuja, mwalimu alikuwa alikuja na maelekezo gani kutoka kwa mwalimu ili kusudi wasababishe wajaribu kuondoka na ushindi? Lakini je, kama walishindwa kuunlock zile makosa yaliyofanyika kipindi cha kwanza na kuangalia jinsi gani ya kupata ushindi, lakini bado tutabaki pale pale tu kwamba tumeshindwa, mwalimu ameshindwa kuwasoma MC Alger wako vipi na kuweza kufanya wao wapate ushindi.
Matokeo ya Aziz Ki uwanjani ambaye alikuwa anategemea pengine angefanya mambo makubwa sana. Kama mtazamaji ulimuona Aziz Ki kwenye ubora wake?
Okay, ninaweza kusema Aziz Ki hakuwa kwenye ubora wake, lakini at the end of the day sio, unajua tusimlaumu Aziz Ki, lakini okay, pia tuwapongeze wachezaji wa pinzani wamecheza vipi kumdhibiti Aziz Ki ili asipige zile nje 18. Lakini ninachoweza kuwalaumu Yanga ni kwamba wangempata mtu kama wakina Faisal Toto na wengine kupiga nje ya 18, maybe leo tungekuwa tunatoka na ushindi. Kwa hiyo walikosa mtu nje ya 18 kujaribu kupiga mashuti ya kuweza kuangalia jinsi gani wanaweza kupata magoli.
Simba mnasema mnajitafuta, mnajipanga vizuri kuimarisha kikosi, lakini ndio nyinyi ambao mmeingia robo finali. Faida ya Simba na Yanga wamekosa nini?
Naweza kusema Simba ni timu kubwa. Hilo tu. Simba ni timu kubwa. Siku kwa siku.
Na mara baada sasa ya Yanga kutokuingia katika hatua robo finali mashindano haya, Kwa upande wa Simba mnataka kuwapa somo gani Yanga?
Haya mashindano sio ya kila mtu, lakini haya mashindano sio ya kuingia ovyo, lakini haya mashindano siku ya siku ni kumjua mpinzani wako anachezaje na kuangalia una pointi ngapi na jinsi gani ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni jinsi ya kuangalia. Mechi ya mwisho Simba tulitoka draw 1-1, lakini tulijua kabisa tukipoteza ile mechi sisi hatuwezi kusonga mbele kwenye robo finali. Kwa hiyo mwalimu alisoma mchezo na alijua umuhimu wa ule mchezo, na siku ya siku tukatoka draw kwa bao zuri sana. At the end of the day tumesonga mbele kwenda robo finali. Kwa hiyo siku ya siku lazima ujue umuhimu wa ule mchezo ili kusudi uwape mbinu wachezaji wako ili kusudi waweze kusonga mbele kwa ajili ya robo finali.
Watakuwa watazamaji kwenye mashindano yenu, kwa maana mashindano ya kimataifa. Hebu wape neno Yanga.
Neno moja tu kwamba sisi tukienda airport tutapanda ndege kwenda nje ya nchi, waanza kupanda ndege kwenda Dodoma, Arusha na sehemu nyingine. Hiyo ni kwa shabiki wa Yanga.
Asante.
Haina noma, asante sana.
Haya.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza niseme matokeo nimeyapokea vizuri sana, kwa sababu tukiweka ushabiki pembeni, hawa jamaa wangefuzu nisingepona, au Watanzania wengine tusingepona. Kiuzalendo nimeumia, lakini niseme tu kweli nimefurahia haya matokeo. Niseme kitu kingine ambacho nimekiona ni makosa yao wenyewe, kwa sababu plani ya mchezo walioingia nayo ilikuwa sio, sikutegemea kocha kama angeweza kuanza na Musonda ambaye mechi nyingi hajamchezesha, alafu anakuja kumwanzisha leo mechi ya kutaka matokeo muhimu kama haya, anakuja kumwanzisha Musonda badala ya kuanzisha watu ambao mwanzo mwisho wangeshambulia. So ni makosa yao wenyewe, lakini pia ndio athari za kuingia na matokeo uwanjani, mara sababu 100% waliamini kwamba game imeshaisha. So hii ndio athari pia kuingia na matokeo uwanjani, walishaamini kwamba mchezo umeisha, lakini hawakujua kwamba naye Mwarabu amekuja kufuata matokeo hayo hayo.
Ndugu zako walikuwa wanatamba sana kwamba wao ni wakubwa katika mashindano makubwa.
Yeah.
Kwa upande wako mara baada ya kutoka sasa, maana yake Yanga hawaingii robo finali.
Kiukweli niseme wametamba sana, na hata wakati tunaingia wametamba sana, lakini ndio kama nilivyokuambia kwamba ilikuwa ni issue za kuingia na matokeo uwanjani, ndio maana walikuwa wanatamba. Sasa hizi matokeo yamejulikana, wanarudi vichwa chini. Kwa hiyo ndio hali ya mchezo ilivyo.
Umeona mpaka dakika 90 jinsi ambavyo walikuwa wanapambana Yanga. Kwa upande wako umeona mapambano yao, ubora wao, pengine ubora kwa upande wa Waarabu uliona sehemu gani?
Waarabu hawakuwa bora sana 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 tu waliwazidi mbinu, na mbinu zenyewe ni kuzuia na kupoteza muda, ndio kitu ambacho Waarabu wamekitumia. Ila kimpira Yanga anacheza mpira, tukiacha Yanga amecheza mpira, ila tu Mwarabu alikuwa bora kwenye mbinu na hasa kupoteza muda, lakini pia amejua kukaba, ndio kitu alichowazidi Yanga. Kajua kupoteza muda na kajua kukaba. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Yanga walishindwa kuelewa na alikuwa anawapanikisha. Kwa hiyo walivyokuwa wanapoteza muda na wao walikuwa wanazidi kupaniki, wanatoka mchezoni.
Mwakilishi pekee sasa hivi ninavyomzungumzia katika mashindano ya kimataifa ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walikuwa wanadai wanaitengeneza timu na wanajitafuta, lakini ndio ambao wameingia katika hatua ya robo finali. Hebu furaha yako ikoje kama mwananchi, kama mwana wanasema wenye nchi?
Kwenye soka la Tanzania ukiongelea michuano ya CAF, jua kwanza unaiongelea Simba, kwa sababu sisi ndio wataalamu wa hizi kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tuna furaha na walikuwa wanatubeza, ila mwisho wa siku wameshindwa kutambua kwamba kwenye michuano hii sisi ndio timu pekee inayowakilisha nchi vyema. Wamekuja na kikosi kizuri, wamekuja na matokeo yao, mwisho wa siku saizi wanatoka vichwa chini. Sisi ambao tulikuwa tunadharaulika ndio wale tunaenda kuwakilisha nchi. Hapa kesho tunakuja tu kuchukua nafasi yetu ya kwanza ili tukaliwakilishe taifa vizuri.
Walikwama wapi? Maanake wameshindwa kupata alama moja, walau alama moja hapa kwa Benjamin Mkapa, uwanja wao nyumbani.
Walichokwama ni kitu kimoja, kwamba kwanza waliingia na matokeo, waliamini wanashinda, cha kwanza. Cha pili, Mwarabu aliwazidi mbinu kwamba alikuja kwa gea ya kuzuia, lakini pili alikuwa anapoteza muda. Sasa Zewe alivyokuwa anafanya vile, alikuwa anawapanikisha na kuwatoa mchezoni mdogo mdogo. Kwa hiyo akajikuta wanatoka mchezoni kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji ndani. Wamejikuta tu Waarabu wakipoteza muda na wenyewe wanazidi kutoka mchezoni, baada ya kufanya mambo ya msingi ambayo yanatakiwa wayafanye ili wapate matokeo, wakawa wanatoka mchezoni kufuatana na the way ambavyo Mwarabu alikuwa anawapeleka.
Simba mmefika kama robo finali kama tano kama sijakosea sita katika michuano hii ya ligi ya mabingwa.
Yeah.
Young Africans mwaka jana alifika robo, msimu huu ameishia makundi.
Yeah.
Maanake aendelee kujifunza bado kutokea kwenu.
Unajua nakwambia, ili ukitaka kuendelea sio mbaya kujifunza kwa waliokutangulia. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi mimi nasema kwamba bado wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu. Usimdharau aliyekutangulia, hata kama anaonyesha madhaifu fulani, lakini ni vyema kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kuna somo fulani wanatakiwa waendelee kulipata kutoka kwetu.
Shukrani.
Shukrani.